بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama baada ya mapumziko. Kwa hakika kuna watu ambao walipumzika wakiwa wako salama, lakini hawajaamka salama. Wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta tiba, na Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi ili waweze kupata tiba na kurejea katika hali yao ya kawaida. Lakini pia kuna ambao wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi, na hao nao pia Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe makosa yao na wafanyie wepesi huko katika safari yao hiyo. Lakini vile vile hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah kutujalia kuiswali salatu subhi jamaatan, kuiswali swala ya subuhi kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo. Kuna wengi ambao hawajaamka bado wamelala, hawajaona umuhimu wa kuamka kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wameendelea na usingizi wao. Lakini wewe Allah amekupa taufiki ya kuamka, ukaamka kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii pia nayo ni neema miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha katika siku hii ya leo. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo tunalisema kila siku kwamba nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi, ikasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikasikiliza maneno ya dini kwa ujumla. Nafsi huwa haipendi, lakini unapoibana na ukailazimisha na ikawa imebaki katika vikao kama hivi, hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hiyo Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu l-muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunnah Jana tulianza Kitabu al-Hajji ambayo ni sehemu ya tano katika kitabu hichi, na tukaanza mlango wa kwanza, tukasoma masala ya kwanza na masala ya pili na ya tatu. Leo tutaanza katika almas'alatu rabi'atu, masala ya nne katika mlango huu wa kwanza, ambao hii masala ya nne shurutul haji. Masala hii ya nne inaelezea masharti ya hija. Ili hija ya mtu iweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa ikamilishe masharti yafuatayo. Yushtaratu liwujubi alhaji khamsatu shurutin, inashurutishwa au ni sharti ya kuwajibika hija masharti matano. Yani mtu akikamilisha masharti haya matano anatakiwa awe ni mwenye kwenda kuhiji kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya kwanza, alislamu. Anayekwenda kuhiji anatakiwa awe ni Muislamu. Fala yajibu alhajju ala alkafiri, si wajibu kwenda kuhiji kwa mtu ambaye si Muislamu. Wala yasihu minhu, na hata kama atakwenda kuhiji hija yake haitosihi, hija yake haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna alislama, kwa sababu Uislamu shartun lisihhati alibada, ni sharti ya kusihi ibada, ni sharti ya kukubaliwa ibada. Kwa hiyo mtu anayekwenda kuhiji anatakiwa awe ni Muislamu na Uislamu wake uwe umekaa vizuri, kwa sababu watu wengine wamebaki na majina ya Kiislamu lakini ni washirikina. Unapofanya shirki unatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au unapomsaidia mtu katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuwa umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utabaki na jina la Kiislamu, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na ushirikina wako, kutokana na kumsaidia mtu katika ushirikina, wewe utakuwa sio Muislamu, umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili nalo pia Muislamu anatakiwa awe makini sana, awe makini katika kuulinda Uislamu wake. Uislamu huu unatakiwa ulindwe, kila mmoja alinde Uislamu wake, asije akafanya jambo ambalo linamtoa katika dini ya Allah. Endapo utafanya jambo miongoni mwa mambo ambayo yanakutoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba utakuwa hauna dini, utabakia wewe unaitwa jina la dini, lakini dini yenyewe hauna. Kwa hiyo anayetakiwa kwenda kuhiji ni yule ambaye ni Muislamu. Ambaye si Muislamu, hata akihiji hija yake haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili, al-aqlu, akili. Anayekwenda kuhiji anatakiwa awe na akili timamu. Fala yajibu alhajju ala almajnun, si wajibu kwenda kuhiji kwa mwenda wazimu, kichaa, chizi. Wala yasihu minhu fi hali jununihi, na wala hija yake haitosihi na haitokubaliwa endapo ataifanya hija katika hali ya uenda wazimu wake, endapo ataifanya hija katika hali ya ukichaa wake, hija hiyo haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna al-aqla shartun litaklif, kwa sababu akili ni sharti ya mtu kukalifishwa na kupewa maamrisho na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye hana akili halazimishi kufanya ibada na Allah, wala haamrishi kufanya ibada. Wal majnun, na mwenda wazimu, Laisa min ahli taklif, si katika watu wenye kukalifishwa na sheria. Wa marfu'un anhu alqalamu, na mwendawazimu kalamu kwake yeye imenyanyuliwa. Kalamu haiandiki jema wala haiandiki baya. Yeye akifanya jema haliandikwi, akifanya ovu haliandikwi. Kalamu imesimama. Hatta yafiqa, mpaka atakapozinduka na akarudi katika hali ya kawaida. Kuna mtu mwingine anakuwa ni kichaa, lakini wakati mwingine anakuwa anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo akirudi katika hali ya kawaida, akifanya ibada zake zinakubalika. Lakini kama atakuwa katika hali ya uenda wazimu, hata anapofanya ibada zake, ibada zake hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi hadithi Ali radhiyallahu anhu, kama ilivyo katika hadithi ya Ali radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, rufi'a alqalamu an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu kwa watu watatu. Kwa maana watu watatu hawa kalamu haiandiki jema wala haiandiki baya. Akifanya jema haliandikwi, akifanya baya haliandikwi. Na watu hao Mtume akawataja akasema, ani naimi, kalamu imenyanyuliwa haiandiki jema wala haiandiki baya kwa mtu aliyelala, hatta yastaiqidha, mpaka atakapoamka. Wa ani sabiyi, na kalamu imenyanyuliwa kwa mtoto mdogo, hatta yablugha, mpaka atakapobale. Wa anil majnuni hatta yafiqa, na kalamu imenyanyuliwa haiandiki baya wala, wala, wala jema kwa mwenda wazimu mpaka atakaporudi katika hali ya kawaida, mpaka atakapozinduka. Kwa watu hawa watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba kalamu kwa wao imesimama, haiandiki. Kwa sababu kikawaida mwanadamu kila unachokifanya kinaandikwa, kila unachokisema kinaandikwa. Ukifanya jema linaandikwa kwamba umefanya jema, linadhibitiwa. Ukifanya baya linaandikwa kwamba umefanya baya. Na unapozungumza ni hivyo hivyo, ukisema mazuri yanaandikwa, ukisema mabaya yanaandikwa. Lakini hawa watu watatu kalamu kwa wao imesimama, haiandiki. Mtu wa kwanza kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mtu akiwa usingizini, akiwa amelala. Hapo kalamu inakuwa imesimama, hakuna kinachoandikwa. Lakini pia kwa mtoto mdogo, chochote atakachokifanya kalamu haiandiki. Na kwa majnun, mwendawazimu, chochote atakachokifanya hakiandikwi, kalamu imesimama. Mtu wa tatu ambaye anatakiwa awe ni mwenye kufanya hija ni albulughu, ni mtu aliyebale. Fala yajibu alhajju ala sabiyi, si wajibu hija kwa mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo kama tulivyosema halazimishwi na sheria kufanya ibada. Kama ataamrishwa kufanya ibada ni kwa ajili ya kumzoesha, kwa sababu ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wa swala. Mtume anasema, murru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wanapofikia umri wa miaka 7. Yani mtu anapokuwa na mtoto wa miaka 7 anatakiwa kuamrisha, amwamrishe aanze kuswali, atoe amri.
Kama anavyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akasema wadribuhum alaiha, na wachapeni wanapoacha kuswali. Wahum abnau ashrin, na wao wakiwa wamefikisha umri wa miaka 10. Mtoto anapofikia umri wa miaka 10 na akawa si mwenye kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuelekeza na kufundisha kwamba mtoto huyo achapwe, mchape kwa sababu ameacha swala, muadabishe kwa sababu ameacha swala. Leo ni mara ngapi mtu anachapa mtoto kwa sababu ya mambo ya kidunia, anamchapa mtoto kwa sababu ya mambo ya kijinga, lakini kwa upande wa dini wala hata haulizi, kwa upande wa swala hata haulizi kwamba umeswali au haujaswali. Tuna jukumu kubwa la kuiandaa jamii na kuamrisha watoto wawe ni wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na endapo hatutofanya namna hiyo, tujue ya kwamba tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako na malezi yetu, tuliwalea vipi watoto wetu. Kwa hiyo kila mwenye mtoto, mwenye watoto anatakiwa awaamrishe watoto wake wanapofikia umri wa miaka 7, awaamrishe kunako na swala 5. Namwelekeza hata ukiwa shuleni, mtoto wangu chukua udhu, unaweza ukasimama pale kwenye majani ukaswali, au kama wametengewa chumba cha kuswalia wanaswali. Umekosa kabisa, basi jitahidi. Alimuhimu ni kwamba unamwelekeza awe ni mwenye kumwabudu Mola wake anapofikia umri wa miaka 7. Kisha anapofikia umri wa miaka 10 fuatilia kwa karibu, na endapo utagundua kwamba haswali, unatakiwa kumwadabisha ili awe ni mwenye kuswali. Kwa hiyo mtoto mdogo, li'annahu laisa min ahli taklif, mtoto mdogo si wajibu kwake yeye kwenda kuhiji, kwa sababu si katika watu ambao wanakalifishwa na sheria. Wa marfu'un anhu alqalamu, na kalamu kwake yeye imenyanyuliwa, hatta yablugha, mpaka atakapobale, lilhadithi almadhi, kwa ushahidi wa hadithi iliyopita kwamba Mtume anasema rufi'a alqalam an thalathatin, kalamu imenyanyuliwa haiandiki kwa watu watatu. Lakin law hajja fahajjuhu sahihun, lakini kama atahiji hija yake itakuwa ni sahihi ikikamilisha yale masharti yake na nguzo yake. Endapo mtoto mdogo akahiji, hija yake itakuwa ni sahihi. Wayanwi lahu waliyuhu, na mzazi wake amtilie nia. Idha lam yakun mumayyizan, ikiwa atakuwa sio mumayyiz, sio mtambuzi, mzazi atamsaidia katika kunuia na kuweka nia ya hija. Wala yakfihi an hajjati lislami, na hija hiyo atakayohiji wakati ni mtoto mdogo haitotosha kwamba hiyo ndio hija ya wajibu kwake yeye, ndio hija ya Uislamu, haitotosha. Bila khilafi baina ahli alilmi, pasina khilafu kati ya watu wenye elimu kwamba mtoto huyo hija hiyo haitohesabika kwamba ni hija ya Uislamu, anatakiwa baadaye atakapobale ahiji hija nyingine. Lima rawahu Ibn Abbas, kutokana na hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas anasema anna imra'atan rafa'at sabiyan faqalat, asema wakiwa hija, hakika mwanamke mmoja alimnyanyua mtoto mdogo akasema, ya Rasulallah, e mtume wa Allah, ali hadha hajjun, je, mtoto huyu ana hija? Amemnyanyua juu, anamuonyesha mtume anamuuliza ya kwamba je, mtoto huyu ana hija? Qala na'am, mtume akasema ndiyo. Wala kiajrun, na ujira ni wako wewe.
Mtoto huyu anapofanya hija, malipo yake ni yako wewe mama. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ayyuma sabiyin hajja, mtoto yeyote atakayehiji, thumma balagha, kisha baadaye akawa amebale, fa alayhi hajja, fa alayhi hajjatun ukhra, ni juu yake kuhiji hija nyingine. Wa ayyuma abdin hajja, na mtumwa yeyote atakayehiji, thumma ataqa fa alayhi hajjatun ukhra, kisha akawa ameachwa huru, sio mtumwa tena, ni juu yake kuhiji hija nyingine. Kwa mtoto mdogo akihiji hija yake inakubalika, hija yake ni sahihi, lakini hiyo inaitwa ni hija ya utoto. Akikuwa anatakiwa afanye hija yake nyingine. Sharti ya nne ya hija, alhurriya. Anayekwenda kuhiji anatakiwa awe huru, sio mtumwa. Fala yajibu alhajju ala alabdi, si wajibu kuhiji kwa mtumwa, liannahu mamlukun, kwa sababu yeye anamilikiwa. La yamliku shay'an, hamiliki chochote. Lakin lau hajja sahha hajjuhu, lakini kama atahiji hija yake itakuwa ni sahihi. In kana biidhni sayyidihi, ikiwa amekwenda kufanya hija kwa idhini ya bosi wake, ameomba idhini akaenda akafanya hija, hija yake itakuwa ni sahihi. Lakini atakapokuwa ameachwa huru, anatakiwa afanye hija nyingine. Hiyo ni hija ya wakati wa utumwa. Waqad ajma'a ahlul ilmi ala anna almamluka idha hajja fi hali riqihi, na hakika wameafikiana watu wenye elimu juu ya kwamba mtumwa atakapohiji katika hali ya utumwa wake, thumma u'tiqa, kisha akaja akaachwa huru, fa alaihi hajjatul islami, ni juu yake kuhiji hija nyingine ambayo inaitwa ni hija ya Uislamu. Idha wajada ila dhalika sabila, pindi atakapopata njia ya kuweza kuifanya ibada hiyo ya hija, pindi atakapopata uwezo wa kuifanya ibada hiyo ya hija. Wala yujzi'u anhu ma hajja fi hali riqihi, na wala haitotosheleza ile hija aliyoihiji wakati wa utumwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi almadhi dhikruhu, kwa ushahidi wa hadithi ambayo imepita utajo wake hivi punde, Mtume anasema wa ayyuma abdin hajja, na mtumwa yeyote atakayehiji, thumma ataqa, kisha akaachwa huru baadaye, fa alaihi hajjatun ukhra, ni juu yake kuhiji hija nyingine. Sharti ya tano ya hija na ya mwisho, al-istitaa, ni uwezo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti, na Allah amewawajibisha watu kwenda kuhiji katika nyumba. Man istataa ilaihi sabila, kwa atakayeweza kuiendea njia hiyo, kwa atakayepata gharama ya kuiendea njia hiyo. Faghairu almustati'i maliyan, mtu ambaye atakuwa hana uwezo wa kimali, bi an kana la yamliku zadan yakfihi, kwamba akawa hamiliki ziada ya mali, ziada ya pesa itakayomtosha yeye, lakini pia wayakfi man yauluhu, na kutosha matumizi ya familia. Anapoiacha familia yake aiache katika mazingira mazuri, Familia isije kaanza kuteseka kwamba tunateseka kwa sababu baba yetu amekwenda kuhiji, au mke anateseka kwa sababu mume wake amekwenda kuhiji. Awe na pesa inayotosha katika matumizi yake anapokwenda hija, matumizi yake ya safari yake, na pia awe na ziada na pesa inayotosha kutumia familia yake. Au kana la yamliku rahilatan tusiluhu ila makkata wa tarudduhu, au akawa hamiliki kipandwa cha yeye kuweza kupanda na kupelekwa mpaka katika mji wa Maka na kumrejesha. Ima kipandwa chake yeye mwenyewe hana, au hana nauli ya kuweza kupanda kipandwa cha kumsafirisha yeye na kumpeleka huko. Au badaniyan, au mtu akawa hana uwezo wa kimwili, bi ankana shaykhan kabiran, kwa kuwa mtu ni mzee, amezeeka, hana nguvu ya kuweza kufanya ibada ya hija. Ibada ya hija inahitaji nguvu. Katika ibada ngumu ni pamoja na ibada ya hija. Sio pesa tu, yani kwamba nina pesa sasa ngoja niende. Unatakiwa pia uwe na nguvu ya kuweza kuifanya ibada ya hija. Au maridhan, au mtu akawa ni mgonjwa. Ukiwa ni mgonjwa huwezi kufanya ibada ya hija. Wala yatamakan min arrukubi, akawa hawezi hata kupanda. Hawezi kupanda mnyama, hawezi kupanda gari, hawezi kupanda ndege, hawezi kupanda treni. Kama inafika huko, hana uwezo huo, hawezi kwa sababu ya kuumwa. Lakini pia hana uwezo wa tahammul mashaqa as-safari, na vile vile akawa kutokana na ugonjwa wake au kutokana na uzee wake hawezi kuvumilia matatizo na misukosuko ya safari, hana uwezo huo. Au kana tariqu ila alhaji ghairu aminin, au njia ya kuelekea Maka ikawa haina amani, kuna vita, watu wanapigana, hakuna amani, hapo utakuwa umekosekana uwezo. Hata kama una pesa, maadamu njia hiyo haina amani, hautatakiwa kwenda kufanya ibada ya hija. Amani ni kitu cha msingi sana. Amani mahala popote ni kitu cha msingi sana kupita maelezo. Watu wanapokuwa wana amani, wanatakiwa kuitunza amani yao, wasiharibu. Leo angalia mataifa mbalimbali ambayo wameiharibu amani yao, namna wanavyoteseka. Watu walikuwa wana amani nzuri tu, inafikia mahala wanadanganyika kwa kitu kidogo, wanaiharibu amani. Amani hairudi mapema. Wewe angalia kule Iraki, tangu walipomuua Saddam mpaka leo hakuna amani. Angalia Libya, tangu walipomuua Gaddafi ambaye alikuwa anawahudumia wananchi vizuri. Yaani mwananchi wewe unapewa, unajengewa nyumba, unapewa ufunguo, kaa hapa. Asiyekuwa na kazi anapewa mshahara mpaka atakapopata kazi. Kwa neema hizo zote ambazo walikuwa nazo hawazioni, wanakuja kudanganywa na watu kidogo tu, wanavuruga amani yao. Mpaka leo amani haijarudi. Kuangalia mataifa yote ambayo wameiharibu amani yao, mpaka leo amani haijarudi. Kwa hiyo watu wanapokuwa na amani wanatakiwa kuichunga na kuiangalia amani, kwa sababu kama hakuna amani hatuwezi tukakaa kama hivi tunafundishana dini. Haiwezekani. Kila mmoja amejifungia nyumbani kwake. Panapokuwa hakuna amani, kunakuwa na amri za kijeshi kwamba jamani, ikifika saa 10 kila mmoja awe ndani kwake. Mnakuja kufunguliwa labda saa 4. Ndio hapo mnaweza mkatoka haraka haraka kwenda kutafuta mahitaji ya msingi na mnarejea. Kwa mnakuwa mnaishi ndani kwa sababu hakuna amani. Nyumba za ibada zote zitakuwa hakuna mtu anayekwenda kufanya ibada.
Mashule yote yatakuwa hakuna mtu anakwenda kusoma wala kufundisha kwa sababu ya kukosekana amani. Kwa hiyo watu wanapokuwa na amani wanatakiwa kuilinda na kuichunga amani, na Waislamu wanatakiwa wawe ni mabalozi katika hili, waeleze umuhimu wa amani hii. Hata nchi yetu alhamdulillah ni nchi yenye amani, lakini huwa kunatokea baadhi ya watu wanataka kuivuruga hii amani, watu waingie vitani. Watu wasikubaliane na mambo kama haya. Vita visikie tu kwa watu wengine, usivione mwenyewe ana kwa ana. Leo angalia watu walivyokuwa wanapigana hapa juzi, Irani na Israeli. Miji imechakazwa, majumba yamechakazwa, miji haifai, bomu linapigwa pale linasambaratisha nyumba nyingi, watu wengi wanakufa, watu wanakimbia kama hawana akili nzuri. Vita sio kitu kizuri. Watu wakiwa na amani wanatakiwa kuilinda amani, wanatakiwa wajue kwamba hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasijaribu kuvunja amani kwa namna yoyote ile iwayo. Kwa hiyo endapo kutakuwa hakuna amani katika njia ya kuelekea Maka, kwako wewe kwenda kuhiji itakuwa sio lazima. Ka an yakuna bihi qita'u turqi, kama vile kuwa kuna wakatisha njia, kuna watu wanakaa njiani kudhuru watu, kuua watu, au wabaa, au njia ikawa kuna maradhi ya kuambukizana, hapo itakuwa si lazima wewe kwenda kuhiji. Au ghairi dhalika, au mengineyo, mimma yakhafu alhaju ma'ahu, miongoni mwa mambo ambayo yanaogopewa mtu anaogopa kwenda kuhiji pamoja na mambo kama hayo, ala nafsihi, anaogopea nafsi yake mwenyewe, wa malihi, na kuiogopea mali yake. Fa innahu la yajibu alayhi alhajju, itakuwa si wajibu kwake yeye kwenda kufanya hija hatta yastatia, mpaka atakapopata uwezo, mpaka mazingira yatakapokuwa yamekaa vizuri, kama kuna ugonjwa wa kuambukiza mpaka utakapoondoka, kama kuna vita mpaka vita itakapokuwa imesimama, kuna amani, ndipo unaweza ukaenda ukafanya ibada ya hija. Waqad qala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi na kuilazimisha nafsi illa wus'aha, isipokuwa kwa nafasi yake na uwezo wake. Kukiwa na uwezo basi mtu anaweza akafanya ibada, lakini Allah haamrishi na kuwakalifisha watu katika jambo ambalo hawana uwezo nalo. Walistitaatu min alwas'i alladhi dhakarahu Allah, na uwezo ni miongoni mwa nafasi ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min alistitaati fi hajji almar'ati, na katika uwezo ni hija ya mwanamke. Wujudul mahrami, kwa kupatikana maharimu wake, alladhi yurafiquha, maharimu ambaye atakwenda naye fi safari alhaji, katika safari ya hija. Li'annahu la yajuzu laha safaru, kwa sababu haifai kusafiri kwa mwanamke lilhaji, kwenda kufanya hija, wala lighairihi, wala haifai mwanamke kusafiri safari yoyote ile nyingine, biduni mahramin, pasina kuwa na maharimu wake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke, tu'minu billahi wal yawmil akhir, mwanamke mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, antusafira safaran, kusafiri safari, yakunu thalathata ayyam, safari ambayo inachukua siku tatu, fasaidan, Na zaidi ya siku tatu, illa wa ma'aha abuha, isipokuwa ni lazima awe na baba yake, au ibnuha, au awe na mtoto wake wa kiume, au zaujuha, au awe na mume wake, au akhuha, au awe na ndugu yake wa kuzaliwa, au dhu maharimin minha, au awe na mwenye maharimu wake. Walqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa kauli yake Mtume, lirajuli alladhi qala, kwa mwanaume ambaye alisema, inna mraati kharajat hajatan, hakika mke wangu ametoka akiwa anaelekea katika ibada ya hija. Wa inni na hakika mimi nimeandikiwa, nimelazimishwa kwenda kupigana fi ghazwati kadha, katika vita fulani. Qala, Mtume akamwambia, intaliq fahujja ma'aha, nenda ukahiji na mke wako na wala usiende vitani. Fa idha hajjati biduni mahramin, endapo mwanamke atahiji pasina ya mahrim, fahajjuha sahihun, hija yake itakuwa ni sahihi. Watakunu athima, na mwanamke huyo atakuwa amepata madhambi. Amefanya hija, amepata thawabu, lakini vile vile na madhambi juu atakuwa ameyapata. Kwa maelekezo haya Mtume sallallahu alaihi wasallama, si halali kwa mwanamke kusafiri safari ya siku tatu pasina kuwa na maharimu wake. Japo kuna maulama wanasema endapo watakuwa wanasafiri kikundi, hayuko mwenyewe, hayuko peke yake, wako kikundi, inafaa. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba mwanamke anaposafiri anatakiwa awe na maharimu. Hana uwezo wa kusafiri watu wawili, inahesabika kwamba bado hajawa na istitaa, anahesabika kwamba bado hajawa na uwezo. Kwa hiyo ili awe na uwezo ni kupata uwezo wa kujisafirisha yeye mwenyewe na kumsafirisha yule ambaye atakuwa naye, ambaye ni katika maharimu zake. Mpaka hapo tukawa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.